بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى نكم تكي سوالا سلام الرسول عليه الصلاة والسلام. Tunaendelea na mfululizo wetu wa rudud ambazo tunamrudi kifaranga cha Haddadia au kifaranga cha Masaafika wa Kitanzania ambaye anajiita Abu Lubaba, aliyefanya talbis juu ya maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wetu wa rudud kwa huyu bwana mdogo, tunatambua kuwa tulibainisha katika majlisi mbili zilizopita talbisat alizozifanya huyu bwana mdogo juu ya maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, Allah muhifadhi, na tukaona zile jahalati zake zilizodhihiri katika majalisi zake zile ambazo amezipa kichwa cha habari jinai ya Abu Mus'ab, jahili dhidi ya elimu ya jarhu na ta'dili. Na walillahi alhamdu wal minna, alituwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zima la kubainisha talbisati zake, tukazibainisha talbisati zake kadhaa, na katika majlisi ya pili ambayo tumemaliza tulifungia katika kuibainisha nukta ya tano. Leo hii katika majlisi hii ya tatu tunaendelea au tunaondokea na nukta ya sita katika suala zima la kubainisha talbisati zake huyu bwana. Katika nukta ya sita, huyu bwana amefanya talbis katika maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah, pale Sheikh Al-Fadhil aliposema kuwa yeye jukumu lake ni kwenda kumnasihi yule ambaye amekosea na kumwelekeza katika haki na kumpa mwongozo, lakini swala zima la kumtupia hukumu, imma hukumu ya bid'a au hukumu ya kufru, yeye si jukumu lake hilo, hilo ni jukumu la wanawachuoni. Maneno yake aliashiria hivyo Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, Allah amuhifadhi. Hichi kifaranga kile kafanya talbis, kikasema kwamba au kikaashiria kana kwamba Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab anakusudia yule ambaye atakayekosea basi asirudiwe katika ile khata yake, lile kosa lake ambalo amelikosea. Wakati maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab yako wazi kuwa yeye alikuwa anakusudia suala zima la tabdi', kwamba suala la tabdi' la kumbidiisha mtu ukamtoa katika daira ahlus sunna hali ya kuwa yeye ni salafi, ili jambo ni jambo la wanawachuoni, sio jambo la tulabi ilmi, ndio makusudio yake. Lakini huyu bwana kafanya talbis. Sasa naomba tuangalie maneno ya ahlul ilmi katika hichi kipengele. Je, swala zima la tabdi' la kumbidiisha mtu kumtoa katika daira ya ahlus sunna ni jambo la kina nani? Ni jukumu la kina nani? Amesema Ash-Sheikh Salihu Ali Sheikh katika sharita ambayo iko kwa unwan Waqafatu ma'a kalimati Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema hivi: la yahkumu ala muayyanin bil bid'ati, hawahukumu juu ya mtu maalumu bid'a, illa ahlul ilmi rasikhun, isipokuwa wanachuoni waliozama.
laisa alhukmu bilbid'i li'amati nnasi, haikuwa hukumu ya kuhukumu bid'a kwa watu wote, ikawa watu wote wao wanahukumia katika swala zima la bid'a, fulani mubtadi', fulani hizbiyun. La, hukumu hiyo haikuwa kwa watu wote. Au li'amati talabati alilmi, au kwa wanafunzi wote, ikawa wanafunzi wao kazi yao wote wanahukumu fulani mubtadi'un, fulani hizbiyun, kama ilivyoenea katika ulimwengu hii leo. Wanafunzi wengi ambao wanasoma katika marakiz za kihaddadia, huu ndio mwenendo wao. Basi Sheikh Saleh Ali Sheikh anasema hukumu hiyo haikuwa kwa watu hao. Kisha akasema innama huwa li ahli alilmi arrasikhin, kwa hakika si vinginevyo hukumu hiyo ni kwa wanachuoni waliozama. Fa idha athbata ahlu alilmi arrasikhun, basi watakapothibitisha wanachuoni waliozama anna fulanan mubtadi'un, hakika ya mtu fulani ni mzushi, fa innahu yantabiqu alayhi ahkamu almubtadi'ah, basi mtu huyo zinafungamana juu yake hukmu za bid'a, hukmu za mubtadi' alladhina dhakarna, zile ambazo tumezitaja. Hivi ndivyo alivyosema Al-Sheikh Salih Ali Sheikh. Ameonyesha wazi kuwa swala la tabdi' la kumbidiisha mtu kumtoa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hili jambo si la tulabu ilmi wala si jambo la watu wote, hili jambo ni la wanawachuoni. Kadhalika Al-Allama Al-Fawzani alipokuwa akisherehesha Sharh Sunna ya Imamu Al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi, akaulizwa swali kwenye jambo hili la tabdi'. Muulizaji anauliza, mata yubadda'u shakhsu, wakati gani anabidiishwa mtu, anatolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Wa man alladhi lahu haqqu at-tabdi', na ni nani yule ambaye ana haki ya kubidiisha, mwenye haki ya kubidiisha? Al-Allama Al-Fawzani akajibu akasema, al-alimu, mwanawachuoni, huwa alladhi ya'rifu al-bid'ata min as-sunnati, yeye ndio yule ambaye anajua bid'a kutokana na sunna. La yubaddi' illa ahlul ilmi, habidiishi isipokuwa wanawachuoni. Alladhina, wale ambao yaarifuna albid'ata wa yaarifuna sunnata, wale ambao wanajua bid'a na wanajua sunna. Amma talibul mubtadi, ama mwanafunzi mwenye kuanza, mwanafunzi mdogo. Amma talibul mubtadi, ama mwanafunzi mwenye kuanza, mwanafunzi mdogo ambaye hana maarifa, hajafikia katika daraja ya wanawachuoni. Shekhe anasema fala yubaddi', habidiishi, sio jukumu lake la kubidiisha, jukumu hilo ni la wanachuoni. Liannahu ma yadri, kwa sababu yeye hajui ma hiya albid'atu wa ma hiya sunnatu, ni ipi bid'a na ni ipi sunna. Wa rubbama yarmi musliman bilbid'ati, na huenda akamtupia muislamu bid'a wa huwa laysa kadhalik, na hali ya kuwa huyo muislamu hayuko hivyo, yeye si mtu wa bid'a, hastahiki kutupiwa hiyo bid'a, yeye sio mtu wa bid'a, hastahiki hilo. Haya maneno ameyasema Al-Allama Al-Fawzani alipokuwa akisherehesha Sharh Sunna ya Imamu Al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya ahlul ilmi katika swala zima la tabdi'. Kwa hiyo Al-Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah alipozungumza maneno haya kwamba yeye si jukumu lake la tabdi' la kubidiisha watu, la kuwatoa watu katika daira ya ahlus sunna wal jamaa, hakubahatisha hilo, alisema hilo hali ya kuwa ana maarifa nalo, anaelewa maneno ya ahlul ilmi katika swala hilo. Hiyo ilikuwa ni nukta ya sita katika kubainisha talbisi yake ambayo amefanya huyu bwana mdogo katika swala hilo. Nukta ya saba, Abu Lubaba hadahullah, au kifaranga hichi cha Haddadia hadahullah, amekuja kupinga swala zima la aljarhu wat-ta'dil pale Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab aliposema swala zima la aljarhu wat-ta'dil ni swala la ijtihad, ni swala la alijtihad. Abu Lubaba akaja akapinga kwamba jambo la aljarhu wat-ta'dil sio swala la ijtihad, akapinga hilo. Na hapa ndo imeonyesha ajabu kubwa sana ya huyu bwana na ajabu za walimu wake. Wao wamemuita Sheikh al-Fadil kwamba yeye ni jahil dhidi ya ilmu ya jarh na ta'dil. Hapa inathibitika kwamba wao ndio majahili pamoja na walimu zao, kwa sababu huyu kijana ametumwa na kupewa maneno yazungumze ili amvunjie heshima, amvunjie adabu ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab kwa kumuita jahil, lakini kumbe wao ndio majahili, hawafuatilii maneno ya ahlul ilmi wala hii elimu ya jarh na ta'dil, hawaifuatilii kwa maulama, wala hawaijui wala hawaelewi maneno ya wanachuoni wanasemaje katika swala zima la jarhu na ta'dil. Kwa hiyo kila wanapotuma vijana wao kuja kuzungumza, wanaonesha yale maajabu yao katika suala hili. Kadhalika pia inadhihiri kwamba wao ndio wajinga katika hii elimu hii, ndio maana wanashindwa hata kuyaona maneno ya ahlul ilmi katika vipengele vinavyohusiana na elimu ya aljarhu na ta'dil. Sasa tunataka tuangalie maneno ya ahlul ilmi. Je, wanasemaje wanachuoni katika swala zima la aljarhu wa ta'dil? Je, hili jambo ni la alijtihad au si jambo la alijtihad? Anasema al-Imamu at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Al-Ilal as-Saghir ukurasa nambari 756, anasema hivi: waqad ikhtalafa al-a'immatu min ahli al-ilmi, na kwa hakika wamekhtalifiana maimamu katika wanawachuoni, fi tad'ifi ar-rijal, katika kuwadhoofisha rijal, kama ikhtalafu fi siwa dhalika min al-ilm, kama walivyotofautiana katika jambo jingine lisilokuwa hilo katika masala ya kielimu. Hivi ndivyo alivyosema al-Imamu at-Tirmidhi. Alivyosema al-Imamu at-Tirmidhi amethibitisha kuwa jambo zima la aljarhu na ta'dil ni jambo la alijtihad. Kadhalika amesema al-Imamu al-Mundhir rahmatullahi ta'ala alayhi katika Risalatu al-Jarhi wa Ta'dil ukurasa nambari 47, amesema ikhtilafu haulai, ikhtilafu ya maimamu ya wanachuoni wa jarh na ta'dil, kaikhtilafi alfuqahai, kama vile ikhtilafu ya wanachuoni wa fiqhi. Kullu dhalika, yote hayo yaktadihi alijtihad, yanahukumiwa na ijtihad. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wa aljarhu na ta'dil. Ndio maana tunashangaa pale ambapo huyu kijana amekuja na haya maajabu kuja kupinga jambo hili la aljarhu wa ta'dil, akasema kuwa jambo zima la aljarhu na ta'dil sio swala la ijtihadi, na akamwambia Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab kuwa yeye ndio jahil, yeye ndio jahil dhidi ya elimu ya jarh na ta'dil. Kinyume chake kumbe wao ndio majahili katika hii elimu. Kadhalika akasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika As-Sawa'iq al-Mursala juzuu ya pili ukurasa nambari 556, akasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, faqad ya'taqidu ahadu al-mujtahidin, basi kwa hakika huenda akaitakidi mmoja ya mujtahidin dha'fa rajulin, udhaifu wa mtu, wayatakidu al-akharu, na akaitakidi mwingine, thiqatahu, ule uthika wake, wa quwwatahu, na ile kuwa yake, waqad yakunu sawabu, na huenda kukawa kule kupatia, ma'al mudha'if, kukawa kuko kwa yule ambaye mwenye kudhoofisha. Kisha akasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, litilaihi ala sababin khafiyin, kutokana na ule mutalaa wake, ule upekuzi wake juu ya sababu iliyojificha, ala almuwathiq, kwa mtu mwenye kuwathikisha, kwa yule mwenye kuwathikisha. Waqad yakunu sawabu, na huenda kukawa kule kupatia, maa al-akhar, kuko kwa mtu mwingine, liilmihi, kwa elimu yake, bianna dhalika sababa, kwa sababu ile ghairu qadihin fi riwayatihi wa adalatihi, sio yenye kutia dosari katika riwaya yake na katika uadilifu wake. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni wetu wa aljarhu na ta'dil, kwamba suala zima la aljarhu na ta'dil ni suala la ijtihad. Sasa tunashangaa hichi kifaranga kalishwa maneno ambayo yamekuja kuwafedhehesha walimu zake waliompa hayo maneno. Imeonyesha wazi ujinga wao katika hii elimu ya aljarhu na ta'dili. Halafu wao wamemuita Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab kwamba ni jahil, kumbe wao ndio majahili. Ujahili wao hapa unadhihiri. Nukta ya 8, huyu kijana amekuja kumgeuzia kibao Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, akamwambia ukisema kwamba aljarhu wa ta'dil ni jambo la alijtihad, ukisema swala zima la aljarhu wa ta'dil ni jambo la alijtihad kama masala ya fiqhi, na katika fiqhi kuna ijma', basi maneno yako yanamaanisha kuwa haiwezi kukubalika jarhu wala ta'dil isipokuwa kwa ijma'. Hichi ni kibao ambacho amemgeuzia Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, na haya maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab hakuyasema wala hakuyaashiria, isipokuwa bwana kageuza kibao. Lakini kinyume chake haya maneno yake huyu bwana mdogo yanamaanisha kuwa pia kauli ya fiqhi haiwezi kukubalika isipokuwa kwa ijma'. Yani mathalan ikatokea wanachuoni wa fiqhi wakazungumza jambo, basi le jambo halikubaliki isipokuwa kwa ijma'. Kadhalika pia ikikhtalifiana wanachuoni wa fiqhi, kauli ya huyu haikubaliki isipokuwa kwa ijma', kauli ya huyu haikubaliki isipokuwa kwa ijma'. Ndiyo maneno yake yanavyomaanisha, kwa sababu yeye amemuuliza Sheikh Abu Mus'ab kwamba ukisema swala zima la aljarhu na ta'dil ni jambo la ijtihad, basi kama jambo la kifikhi na katika fikhi kuna ijma', basi inamaanisha kuwa haiwezi kukubalika jarhu isipokuwa kwa ijma', wala haiwezi kukubalika ta'dil isipokuwa kwa ijma'. Kinyume chake, kwa mujibu wa maneno ya huyu kifaranga, inamaanisha kwamba swala la fikhi, masala ya kifikhi ni masala ya ijtihadi, na ndani yake kuna masala ambayo yanaweza kupatikana ijma' ndani yake, ambayo ikithibiti kwa ni ijma' haitakikani kukhalifiwa ijma' hiyo. Sasa kwa mujibu wa kauli ya huyu inamaanisha mazali masala ya fiqhi ni masala ya ijtihad, na ndani yake yapo masala ambayo yanaweza kupatikana ijma'. Kwa mujibu wa kauli ya huyu inamaanisha haiwezi kukubalika kauli ya fiqhi isipokuwa kwa ijma'. Sasa tunamuuliza swali, yeye kageuza kibao kwa Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, hali ya kuwa hayo maneno ya Sheikh Al-Fadil hakuyasema la hakuyaashiria. Sasa hichi kibao tunamrejesha yeye mwenyewe, tunamgeuzia. Je, Kwa mujibu wa kauli yako inamaanisha kauli ya fiqhi haiwezi kukubalika isipokuwa kwa ijmaa. Tunakuuliza swali, mwana chuoni gani katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa aliyekutangulia kwamba haiwezi kukubalika kauli ya fiqhi isipokuwa kwa ijmaa? Haiwezi kukubalika kauli ya wanachuoni wa fiqhi isipokuwa kwa ijmaa. Mwanachuoni gani aliyekutangulia katika hilo? Tuletee maneno ya wanachuoni wenye kutambulikana, wenye kuzingatiwa. Hatutaki maneno ya viongozi wenu wa kiswaafika. Hiyo ilikuwa ni nukta ya 8. Na Waislamu wanabaini kila tunapofafanua na kubainisha talbisati zake, Waislamu wanabaini ile jahal yao waliokuwa nayo katika elimu hii ya jarhu na ta'dil, na talbisi zao tumeziweka wazi na ule ile jahal yao inadhihiri wazi. Na hapa tumemthibitishia kwa maneno ya ahlul ilmi kwamba jambo hili jambo la alijtihad, tena kwa baadhi ya akwali za wanawachuoni tunazo nyingi, nyingine tunaweka hakiba, nyingine tunaweka hakiba, zitakuja mbeleni inshallah ikiwa kuna haja za kuletwa akwali hizo, au ikiwa wao hawajaridhika wakataka ziada tutawaletea biidhnillah. Nukta ya 9, huyu bwana hichi kifaranga cha Haddadia Abu Lubaba hadahullah amesema ikiwa suala la ajarhu na ta'dil ni suala la alijtihad, watu na khiari yao, imma kufuata ta'dil, imma kufuata jarhu, hakuna kulazimishana. Akasema mbona hamushukui ta'dili ya wanawachuoni waliofanyia Saidi Qutb, na mbona hamuchukui ta'dili ya wanawachuoni waliofanyia Yahya al-Hajuri? Na akatoa mfano wa al-Allama al-Fawzan. Naomba kumwambia na kumbainishia yeye na mfano wake yeye kuwa sisi msimamo wetu hatuna taasubi na mtu yote yule atakayekuwa. Sisi tunafuata haki maisha yote, tofauti na nyinyi kwamba amesema Sheikh Rabii katika masala ya jarh na ta'dil, Sheikh Rabii kamjeruhi mtu fulani na watu wengine wamemwadilisha, nyinyi mnafuata jarh Sheikh Rabii milele, wala haibadiliki hivyo. Sheikh Rabii mtu fulani amemwadilisha, watu wengine wamemjeruhi, nyinyi mnafuata kauli ya Sheikh Rabii. Siku zote nyinyi Sheikh Rabii tu. Sisi hatuna taasubi hiyo, sisi tunafuata haki ilipo. Kwa hiyo kwa mfano Saidi Qutb huyu wanachuoni wamembainisha na wakamfanyia jarhu, na jarhu yao ni mufassar kwa sababu hizi zifuatazo. Dalalat za Saidi Qutbi ziko wazi hata katika vitabu vyake, ukisoma unazikuta zimejaa tele na mikhalafa yake aliyo khalifu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali taadili ya wanawachuoni baadhi yao ambao hawajui hali yake au hawajabainikiwa na yale ambayo yamebainikiwa na wanachuoni wengine katika hali yake. Kwa hiyo ukiangalia wanawachuoni waliofanya taadili Saidi Qutb ambao baadhi yao ukiangalia katika maneno hakuna hoja za wazi. Ukiangalia wanachuoni ambao wamefanyia jarhu Saidi Qutb unakuta kuna hoja za wazi na kuna haki kule, kwa sababu dalalati zake ziko wazi. Saidi Qutb ziko wazi, Saidi Qutb dalalati zake. Kwa hiyo sisi tunafuata haki na tunafuata hoja na dalili, hatuna taasub, hatung'ang'ani. Hilo ni jawabu letu. Ama kiupande wa Sheikh Yahya al-Hajuri tunakwambia vile vile Sheikh Yahya al-Hajuri, wanachuoni wa Yaman wakubwa wa hadithi ambao Sheikh Muqbil amesema ikiteremka nazila watu wa Yaman warejee hawa wanachuoni wote wamemfanyia jarhu Yahya al-Hajuri. Kadhalika wao ndio walikuwa wakimpelekea habari za Yahya al-Hajuri Sheikh Rabii. Kwa hiyo wao ndio wanaojua hali zaidi ya Yahya al-Hajuri, kwa sababu wao ndio wakazi wa Yamani na wao ndio wanachuoni wa kule. Sheikh Muqbil akasema ikiteremka nazila warejee watu, warejee hawa. Kwa hawa wametoa fatwa kwamba Yahya al-Hajuri hafai. Kwa hiyo jarhu yao hawa itakuwa ni mufassar, kwa sababu wao wana ziada ya elimu kutokana wao wanaishi katika mji wa Yaman na wao wanajua hali ya al-Hajuri zaidi.
Na wao ndio katika sehemu ya tukio, na wao ndio wakimpelekea habari Sheikh Rabi'. Kwa tujalie mathalan hata Sheikh Rabi' angemfanyia taadili au amfanyia taadili al-Hajuri, sisi hatuwezi kukubali taadili yake, kwa sababu taadili yake itakuwa haina ziada ya elimu kutokana na yeye si mkazi wa Yamani. Wale wakazi wa Yamani wanachuoni wakubwa wale, wao wamefanyia jarhu Yahya al-Hajuri, kwa jarhu yao ni mufassar, wao na ziada ya elimu, kwa sababu wao ndio wanaijua hali ya Yamani na wanamjua Yahya al-Hajuri zaidi kuliko Sheikh Rabi'. Kadhalika pia vile vile, kama kwa mfano tukipiga mfano ambao uko wazi, mfano kwa Sheikh Muhammad Al-Allama Muhammad Al-Imam, wanachuoni wote wa Yaman ambao Sheikh Muqbil kasema ikiteremka nazila watu wa Yaman warejee hawa wanachuoni hawa wote wamempa udhuru, wamemfanyia ta'dil Al-Allama Al-Muhaddith Al-Faqih Muhammad ibn Abdullah Al-Imam. Kwa hiyo sisi tumechukua taadili yao kwa Al-Allama Muhammad Al-Imam kwa sababu wao ndo wakazi wa Yaman na wao ndo wakazi wa ule mji na wao ndo wapo sehemu ya tukio, kwa wao wanajua hali zaidi ya Muhammad Al-Imam kuliko Sheikh Rabi'i na Sheikh Ubaid Allah amrehemu walomfanyia jarhu Muhammad Al-Imam. Kwa jarhu ya Sheikh Rabi'i na jarhu ya Sheikh Ubaid sio jarhu mufassar, kwa sababu hawana ziada ya elimu kwa Muhammad Al-Imam. Maulama wa Yaman wa hadithi wao wana ziada ya elimu kwa Muhammad al-Imam kwa sababu wao ndo wakazi wa nchi ya Yamani na wao ndo wanajua hali ya Yamani na wao ndo wanajua hali zaidi ya Muhammad al-Imam waliokuwa nao kuliko wanachuoni kwa Saudia wakina Sheikh Rabi. Kwa wale kule taadili yao ndio ina ziada ya elimu, kwa taadili yao wale inatangulizwa, ndio maana sisi tukaichukua. Kwa hiyo sisi tunafuata hoja, sisi tunafuata hoja, hatuna taasub. Kadhalika huyu bwana amemtaja al-Allama al-Fawzani. Nataka kumthibitishia na kumwambia kwamba arudi tena akaangalie maneno ya al-Allama al-Fawzani kuhusiana na Yahya al-Hajuri. Al-Allama al-Fawzani alipopigiwa simu, yeye alisema hamjui Yahya al-Hajuri, hamjui Yahya al-Hajuri. Sasa mtu kasema tayari hamjui, haijui hali yake, halafu kasema mtu kafanya taadili, yeye kasema hamjui huyo mtu wala hali yake haijui, halafu anataka kusema kwamba watu waichukue taadil au kauli aliyosema al-Allama al-Fawzani. Hapa hakuna taadil ya akhi, hapa hakuna taadil kwa sababu mtu kasema hali yake yeye haijui. Kwa hiyo taadili hii haiwezi kuwa ina ziada ya elimu hata siku moja katufanya sisi tukaichukua, inakuwa haina hoja ndani yake, kwa sababu huyu mwanachuoni kasema kwamba yeye al-Hajuri hamjui, kasema. Hii ilikuwa ni nukta ya 9 ambayo tutafungia katika majlisi hii ya tatu, nukta hii ya 9. Inshallah tutakuja kuendelea kubainisha talbisati zake huyu kijana katika majlisi inayofuata. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.